Hujambo na karibu katika MCL Matukio leo siku ya Jumanne ya Septemba 5 mwaka 2017, na ninayekuletea taarifa hizi mimi ni Fredrick Nwaka. Tuanzie hapa Dar es Salaam ambapo Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza jumla ya wanafunzi 917,072 ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2017 kuanzia kesho Septemba 6 na Septemba 7. Katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema kati ya wanafunzi hao wavulana ni 432,744 sawa na asilimia 47.19, ilhali wasichana ni 484,328 sawa na asilimia 52.81.
Tarehe 6 na kesho kutwa tarehe 7 mwezi huu wa Septemba 2017, katika shule zetu za msingi nchini Tanzania bara kutakuwa na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2017. Mtihani huu utafanyika katika jumla ya shule zetu za msingi 16,583. Jumla ya watahiniwa waliosajiliwa katika vituo vyetu hivi vyote wako 917,072.
Kufuatia hali hiyo, Dr. Msonde ametoa rai kwa wananchi.
Mitihani ya kumaliza elimu ya msingi mwaka 2017 inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika na mitihani hiyo anaingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii.
Dr. Msonde pia ametumia fursa hiyo kuwataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalumu vya mtihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani. Mwili wa dereva bodaboda Juma Hamisi umefukuliwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake. Hamisi aliyekuwa mkazi wa Bomambuzi mkoani Kilimanjaro alizikwa katika makaburi ya Pasua mjini Moshi. Hamisi alifariki Julai 28 mwaka huu ikidaiwa ni kutokana na kipigo na kuzikwa Julai 29 katika makaburi ya Pasua. Na sasa turudi tena Dar es Salaam ambapo kampuni ya ndege ya Precision Air imezindua safari mpya katika wilaya ya Kahama ambapo ndege yao aina ya ATR 42-500 yenye uwezo wa kubeba abiria 48 iliruka kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kutua Kahama kisha kurudi jijini Dar es Salaam kupitia Tabora. Leo saa 12 alfajiri ndege hiyo iliondoka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ikiwa na abiria kadhaa akiwemo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack na mkuu wa wilaya ya Kahama Fadhili Mkulu na kutua asubuhi saa 2 katika uwanja wa ndege wa Kahama. Meneja uratibu na uhusiano wa Precision Air Hilary Mremi amesema kuanzishwa kwa safari hiyo ni mwendelezo wa nia ya shirika hilo katika kuiunganisha Tanzania nzima, lakini pia kuongeza ukubwa wao wa soko katika sekta ya usafirishaji wa anga hapa nchini.
Tunajisikia fahari kuendelea kuifungua nchi, kwani miaka 26 tangia tuanze kutoa huduma, lengo letu ilikuwa ni kuhudumia nchi yetu na kuhakikisha kwamba nchi inafunguka. Kwa kutua leo Kahama ni furaha kwetu, kwa sababu tumefungua tena safari nyingine, tunaendelea kuifungua nchi na kufanikisha maendeleo ya nchi yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack amesema safari hiyo itasaidia katika kukuza uchumi kwa wananchi wa Kahama mkoani Shinyanga na wilaya za jirani, kwa kuwa miongoni mwa vitu vinavyokuza uchumi ni usafiri wa uhakika.
Tumefanya mazungumzo nao kwa muda, lakini hatimaye wamekubali kuja kutumia viwanja vyetu vya Kahama kwa ajili ya usafiri wa anga. Lakini kama mnavyojua, kama mkoa tunavutia wawekezaji. Ili wawekezaji waweze kufanya kazi yao vizuri, wanahitaji usafiri wa kuaminika. Tunajua uko usafiri wa aina mbalimbali, lakini kwa kupata usafiri wa ndege ndani ya mkoa, tuna uhakika kabisa kwamba wawekezaji watakuja, kwa sababu wana uhakika mtu anatoka Dar es Salaam anakuja hapa, baada ya masaa 3 anaondoka. Kama mnavyofahamu, Shinyanga tunalima mpunga, tuna vitu chungu mzima. Mfanyibiashara ambaye anataka kununua mpunga Shinyanga anaweza kutoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi akaja akafanya biashara, akapanda ndege jioni akarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama mkoa ni fursa.
Naam, na sasa tuelekee mahakamani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Oktoba 13 itaanza kusikiliza ushahidi katika kesi ya biashara ya meno ya tembo. Kesi hiyo inawakabili washtakiwa watatu akiwemo raia mmoja wa China itaanza kusikilizwa baada ya hakimu mkuu Huruma Shaidi kusema hoja zilizotakiwa kutolewa ufafanuzi hata zitolewa kutokana na mwenendo wa kesi. Washtakiwa hao ni Silvanus Matembo, Philemon Manase na Yang Fenglan miaka 66, raia wa China, wote kwa pamoja wakikabiliwa na biashara ya pembe za tembo. Washtakiwa hao wamerudishwa mahabusu hadi Oktoba 13 pale kesi itakapoanza kusikilizwa na upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Faraja Nchimbi wataita mashahidi. Namna sasa tugeukia habari za michezo ambapo winga wa Azam Joseph Kimwaga atakaa nje ya uwanja kwa miezi 4 baada ya kubainika kuwa amechanika mtulinga wa kati meniscus kwenye goti lake la kushoto. Kimwaga tangu Ijumaa iliyopita yuko nchini Afrika Kusini alikoenda kwa matibabu ya goti lake aliloumia wakati Azam ikijiandaa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu dhidi ya Ndanda katika uwanja wa chuo cha ualimu mkoani Mtwara. Mchezaji huyo anatarajiwa kufanyiwa upasuaji mdogo kesho kutwa Alhamis na atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa miezi 4. Namna ndio tamati ya MCL Matukio leo Septemba 5 mwaka 2017, na ili kuzipata taarifa hizi kwa kina, tafadhali jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi na The Citizen hiyo kesho, lakini pia usisahau kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii na tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Kwa niaba ya mtayarishaji Miraji Abdallah, mimi ni Fredrick Nwaka na kutakia siku njema.